Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter MITIMINGI.
Makundi matatu ya watu wa Kristo. Makundi matatu ya Wakristo. Na andiko la msingi nitalisoma katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 10 mstari ule wa 30 hadi mstari ule wa 37. Luka Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 30 hadi wa 37. Biblia inasema, naye akitaka kujidai haki alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo, alipofika pale alimwona akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimuhurumia, akamkaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamlaza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimiwa zaidi mimi nitarudi nitakulipa. Waonaje wewe katika hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? Mstari wa 37 akasema, ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Maandiko haya niliyoyasoma yanahusu habari. Kwanza nikupe historia ya wakati maandiko haya yanaandikwa. Yerusalemu, kutoka Yerusalemu na Yeriko, hapo katikati ukifuata ramani ya Biblia kulikuwa na kama msitu, na wanyang'anyi wengi mara kwa mara walikuwa wakifanya shughuli hizo za uporaji na vitendo vya kihalifu. Ni kama tu ambavyo sisi leo hapa Tukuyu au kule Dar es Salaam au Mbeya kunayo maeneo maalumu yanajulikana kwamba ukipita eneo fulani unapita kwa tahadhari, kwa maana wahalifu huwa wanakaa katika maeneo hayo, wanaweza wakakudhuru au wanaweza wakakufanya kitu kibaya. Kuna maeneo yanayojulikana. Sasa kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko, hapo katikati kulikuwa na kieneo ambacho kilikuwa kinajulikana maarufu kwa uhalifu. Na Yesu alitoa mfano huu wa mtu huyu aliyekuwa anasafiri, kwa sababu aliulizwa swali kwamba jirani yangu ni nani? Nani ndio mtu wa karibu kwangu? Yesu akajibu kwa kutumia mfano huu wa mtu aliyekuwa anasafiri na kisha akakutana na wanyang'anyi wakamfanyia vitendo vya kihalifu na kisha kuondoka.
Sasa katika maandiko ambayo tumesoma, nimechambua mambo matatu, nikakuta kwamba kuna makundi matatu ambayo yalikuwepo kwa wakati ule, lakini hata sasa katika makanisa yetu sisi kama Wakristo tumegawanyika katika makundi haya matatu tunapohusiana na watu. Kundi la kwanza lililozungumzwa katika maandiko, imezungumzwa kundi la wanyang'anyi. Walikuwepo wanyang'anyi ambao walimnyang'anya yule ndugu haki zake, yule Msamaria, yule msafiri. Lakini kundi la pili lilikuwepo kundi la makuhani na Walawi. Hawa ni watu wa Mungu, hawa ni watumishi ambao tumesoma maandiko kwamba nao walipita wakamuona yule mtu alivyoumizwa. Na kundi la tatu lilikuwepo kundi la Msamaria ambaye naye alipita njia ile ile kama ambavyo walipita Walawi na makuhani, na akamuona yule mtu jinsi alivyoumizwa. Kwa hiyo nataka tuangalie mwitikio ya watu hawa watatu katika kuhusiana na watu. Kama nilivyosema, ni makundi ambayo yamo kanisani na huenda tusiwe kama wale wa siku zile, lakini kwa namna nyingine tukawa tunahusika. Na ningetaka wewe ujipime mwenyewe baada ya somo hili, baada ya mahubiri haya, ujione uko kwenye kundi lipi. Uko kwenye kundi la wanyang'anyi, au uko kwenye kundi la Walawi na makuhani, au uko kwenye kundi la Msamaria mwema? Huyo Msamaria kwa tukio alilolifanya limesababisha hata watu wa dunia wasiomjua Mungu. Leo hii dunia yote ukienda ukisema Msamaria mwema, Waislamu wanalitumia hilo neno, bwana nimekutana na Msamaria mwema. Ukienda kwa Wahindi wanalijua hilo neno, nimekutana na Msamaria mwema. Msamaria mwema ilitokea hapa baada ya yule Msamaria kufanya jambo. Kwa hiyo nataka nizungumzie makundi matatu ya Wakristo. Kundi la kwanza ninawaita Wakristo wenye sifa za wanyang'anyi. Kundi la kwanza ninaliita Wakristo wenye sifa za wanyang'anyi. Wanyang'anyi walimtumia yule mtu vibaya. Walimuona anapita akiwa na mali zake, akiwa na vitu vyake, wakamtumia vibaya. Kwa hiyo tunapozungumza kuhusu kundi la kwanza la Wakristo wenye sifa za wanyang'anyi, ni aina ya Wakristo ambao huwa wanawatumia watu vibaya. They take advantage of others. Wanawatumia watu vibaya kutokana na matatizo walionayo, kutokana na changamoto walizonazo. Badala ya kumsaidia anaongeza maumivu zaidi. Badala ya kumwonyesha upendo ndio anamjeruhi moyo zaidi. Kwa hiyo tunao watu katika kanisa leo, pamoja na kwamba wako ndani ya kanisa, lakini wamebeba moyo wa huyu mnyang'anyi, wa wale wanyang'anyi. Wanachukua haki za watu kwa manufaa yao binafsi. Yule msafiri alikuwa na vitu vyake. Wanyang'anyi walipofika walimpiga, walimletea maumivu, lakini kisha wakachukua na vitu walivyokuwa navyo bila huruma. Badala ya kumsaidia wakampa maumivu zaidi. Wiki mbili zilizopita kule kwetu Dar es Salaam, alikuwepo rafiki yangu mchungaji mwenzangu, alikuwa anakutana na mishonari fulani, alikuja kutoka nje, akampigia simu waonane kwenye hoteli fulani nzuri. Akaenda akamuona, wakaongea, wakawa wanasindikizana mpaka akafika mahali yule mzungu akarudi hotelini na yule mtumishi akapanda daladala Akawa anatoka baharini kule anakuja maeneo ya makumbusho, achukue daladala aende kwake Mbagala huko. Sasa kumbe vijana walikuwa wanamfuatilia hawa wanyang'anyi nao wazungumza. Walipomuona anaongea na mzungu kwenye hoteli kubwa kubwa zile, wakasema lazima huyu atakuwa na dola, lazima kapewa dola. Kwa hiyo wakamfuatilia na gari lao, ile daladala wanaifuata nyuma mpaka aliposimama akashuka akaenda kituo kingine. Mmoja katika wao watu wanyang'anyi naye akashuka kwenye gari yao akaenda akasimama pembeni ya yule mchungaji kama vile naye ni abiria. Akamsalimia, akamwambia, bwana vipi wewe mwenzangu unaenda wapi? Yule mtumishi akamwambia, mimi naenda Mbagala. Sasa okay, mimi naenda Mtoni. Usafiri leo shida sana, lakini tutapata tu gari, hamna shida. Mara dakika chache ikawa inatokea gari. Yule mnyang'anyi akasema, naona gari ya jamaa ile itakuwa gari ya jamaa zangu ile, ngoja niipige mkono. Kwa hiyo akaisimamisha haraka haraka, gari ikaenda ikasimamia kule. Akakimbia akaenda akaingia kwenye gari. Alafu gari ikaondoka kidogo, kama inataka kuondoka ikasimama. Yule bwana akatoa kichwa, kama vile amefanya kitendo kisicho sahihi, kwamba amepata lifti, amemsahau mwenzake. Amuite sasa na mwenzake walikuwa wanaongea wote vizuri, rafiki mpya, anawezaje kuondoka akamwacha kituoni? Kwa hiyo akamuita, bro njoo bwana, njoo tukusogeze, niko na jamaa zangu hapa, tukusogeze. Yule mchungaji anasema Roho wa Mungu akamwambia usiende, usiende. Kwa hiyo akawaambia hapana, hapana, endeleeni tu, ngoja nisubiri daladala. Lakini bwana akasisitiza, njoo njoo bwana, njoo tukusogeze bwana, wewe rafiki yangu. Roho wa Mungu kwa mara ya pili akamwambia usiende. Yule bwana akatoa kichwa tena akamwambia bwana njoo, akamsisitiza. Mara ya tatu huyu mchungaji akasema ngoja niende. Kwa hiyo akaenda. Na kwa kawaida yule aliyekuwa amepewa lift angekuwa amekaa pale mbele, lakini huku nyuma kulikuwa na abiria mmoja, na yule aliyepewa lift alikuwa wa pili, na dereva mbele. Ile kiti cha abiria kilikuwa kiko wazi cha mbele pale. Alipokuja huyo mchungaji, eti kwa heshima yeye ndo akae mbele. Akamwambia bwana wewe kaa mbele hapo, kaa mbele tukusogeze. Kwa hiyo mchungaji akakaa mbele, akamwambia funga mkanda kabisa bwana, unajua trafiki. Kwa hiyo alipochukua mkanda, alipokuwa anaweka kuufunga, akashikia kitu kinamchoma, akaruka sana. Sasa hii nini inanichoma kwenye mkanda huko? Akamwambia hebu cheki vizuri, inaweza ikawa labda pini au nini, au kuna kichuma. Akaangalia hakuona kitu. Basi akafunga mkanda, wakaendelea na safari. Wakafika mahali kulikuwa na tuta. Gari dereva badala ya kupunguza mwendo ndo akaongeza. Kwa hiyo kwenye tuta gari ikaruka. Sasa ilivyoruka akashangaa kuna kitu na kimemchoma mara ya pili, akanaye akaruka na kama sindano. Sema hii nini inanichoma choma? Kuanzia pale akasema siegemei tena huku, akawa amekaa tu hivi. Lakini kumbe zilikuwa ni sindano za dawa za kulevya. Kwa nje anaonekana kama wanamsaidia, wanampa lift, lakini kumbe ni wanyang'anyi, wanawaza kumtenda mabaya. Wakaenda naye, akafika mahali anataka kasa kushuka, anawaambia nishusheni pale. Wakamwambia utaenda kushukia mbele kule. Mimi nashuka mahali fulani. Utashuka kule mbele. Na spidi ikaanza kuongezeka. Alivyoanza kuongea kwa nguvu, kubishana nao, kumbe kadri anavyoongea kwa nguvu ndio nguvu zinazidi kumuishia. Kwa hiyo akaenda anajaribu kuongea, nguvu zinaisha, mpaka akafika mahali akawa hana uwezo wa kuongea tena, ila anawaona, anawasikia kila wanachokizungumza. Kwa hiyo walimpeleka mpaka polini, Maeneo ya Mkuranga Mkuranga huko, kama unaenda pwani, wakamuingiza vichakani huko, na ilikuwa tayari ni jioni saa mbili mbili hivi. Kwa hiyo akiwa anafahamu zake, anajitambua, ila kwa sababu ameleweshwa na zile dawa hawezi kufanya chochote. Walimtoa, wakamtoa hela alizokuwa nazo, wakawa wanatafuta zile dola, hawakuziona, hakuwa na dola. Chukua pochi yake, fungua fungua, wakakuta vitambulisho vya uchungaji. Wakasema huyo akitoka hapa ataenda kuwaambia polisi, kwa hiyo huyu asitoke hapa. Kwa hiyo wakachukua kisu, wanataka kushindilia shingoni hapa. Anasema macho yake yanaona, hawezi kujitetea, lakini anaona. Anaomba kimoyomoyo, hawezi kufungua mdomo. Alipokuwa anataka kuchoma kisu, mmoja akasema, bwana, vitambulisho yanaonyesha huyu mchungaji huyu, sijui mchunga kondoo, sijui mchunga mbuzi, sijui mchunga ng'ombe, achaneni na lichungaji hili, mtaliwa la bure tu, fungeni kamba tu tuondoke, simue. Kwa yule kiongozi wao akatoa amri kwamba kwa sababu wameona ni mchungaji, achana naye. Kwa hiyo akamfunga kamba mikono na miguu, alafu akamfunga kwenye mti, alafu akaondoka. Wanyang'anyi wana sura ya kusaidia, lakini hawana msaada wa kweli. Wanayatumia matatizo ya watu kujinufaisha wao. Wanatumia kidogo alichonacho mtu kwa manufaa yao binafsi. Hawa wanyang'anyi walimuona yule mtu kama ndio mtu wa kumchuna, wa kutumia alivyo navyo, kumtumia kwa faida yao, wakimwacha na maumivu.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.